Nikukaribishe katika simulizi mpya kabisa msikilizaji. Hii ni simulizi mpya kabisa, inaitwa Faithful Enemy, yani adui mwaminifu. Mtunzi wake anaitwa Saul David. Nambari zake ni 0756 862047 na msimulizi naitwa Jonathan Alex. Nambari zangu ni 0745 2411 91. Nikukumbusha kwamba hii ni simulizi mpya kabisa msikilizaji, ambayo utaipata kupitia hapa hapa, na hii ni sehemu ya kwanza. Kwa nini imeitwa Faithful Enemy? Kwa nini imeitwa adui mwaminifu? Yote ni maswali ambayo yameweza kutugubika mimi na wewe haya msikilizaji, ili kuweza kupata majibu halisi kabisa. Karibu tuweze kufuatilia kwa ukamilifu kabisa utunzi wa Saul David ili kuweza kupata kilichoweza kuendelea. Kumbuka ninayekuletea sauti nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Jonathan Alex. Karibu. Maisha ya vijana wawili waliopendana sana, Alex na Halima, yanabadilika hafla kutokana na vifo vya mama zao kutokea. Mama Halima na mama Alex vifo vyao vinakuwa vya utata kabisa na kupelekea penzi lao wawili, yaani Halima na Alex, kuvurugika baada ya kutengana kwa muda. Lakini katika hali ya kushangaza, Alex na Halima wanakutana tena katika nyumba moja. Yupo mtu anayefanya mpango huu wa kuwakutanisha wapenzi hao, na mtu huyu anaijua siri nzito inayohusiana na kifo cha mama Alex na mama Halima. Mtu huyu anayetengeneza mpango kabambe kabisa akiwataka Alex na Halima wafanye upelelezi na kupata ushahidi, kwani aliyefanya mauaji hayo ya kutisha anatokea katika nyumba hiyo wanayoishi. Ni yapi yatakayojiri katika simulizi hii yenye kisa cha kusisimua? Ili kuweza kufahamu yote, twende mpaka tamati. Na huu ni utangulizi tu kabisa msikilizaji wa simulizi hii mpya kabisa. Inaitwa Faithful Enemy, yani adui mwaminifu. Kwa nini imeitwa adui mwaminifu? Je, ni zipi sifa za adui mwaminifu? Adui mwaminifu ni mtu wa namna gani? Majibu ya maswali yote haya, karibu tukianza kigongo kipya kabisa hiki. Ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Faithful Enemy. Na sasa tuanze simulizi yetu. Wanaonekana watu kadhaa wakiwa ndani ya mgahawa mmoja wakipata kifungua kinywa kama ilivyo desturi ya watu wa eneo hilo. Miongoni mwa watu hao alikuwemo kijana mmoja mwenye umri wa miaka ipatayo 26 hivi. Tayari alikuwa amemaliza kunywa chai yake na kisha akasimama kinyonge akapiga hatua kwenda kumlipa mhudumu wa mgahawa huo. Alexi, upo sawa kweli? Mbona leo nakuona hujachangamka kabisa? Aliuliza mhudumu huyu hali akimwangalia Alex usoni akiwa bado katika hali ya unyonge. Alex alitaka kumjibu lakini alisita, badala yake akageuka na kuondoka zake akiwa tayari amekwisha kumlipa. Kitendo hicho kilimthibitishia kabisa mhudumu huyu kuwa ni kweli kabisa Alex hakuwa sawa, hivyo hakutaka kabisa kuendelea kumhoji, badala yake akamwacha aende zake. Baada ya kutoka nje, Alex alipiga hatua kadhaa, lakini mara alisimama ghafla, alihisi kizunguzungu cha ajabu na hapo akaanza kupepesuka. Alianguka chini mara kadhaa, lakini akijitahidi kabisa kusimama na kwenda zake, na hali akiwa bado anapepesuka. Alexi, we Alex, jamani, hebu muangalie Alex kule. Yule mhudumu alipiga kelele kisha akakimbia kuelekea kule alikokuwa Alexi, nyuma yake wakimfuata watu wengine waliokuwa ndani ya ule mgahawa. Alex alianza kupiga kelele kwa akiwa ameshikilia kinywa chake kwa mikono miwili. Msinisogele, msinisogele, msinisogele. Alex aliendelea kupiga kelele huku akiwapa ishara ya kuwazuia wale watu ambao walikuwa wanamfuata kwa kasi wasimsogelee. Nao walitii na kusimama huku kila mmoja akiwa na shangazo kabisa na hali aliyokuwa nayo Alex. Kichwa jamani, kichwa, kichwa kinauma, nakufa, kichwa. Alex alizidi kupiga kelele, mwisho akaanguka chini na kutulia kimya. Hapo uvumilivu uliwashinda wale watu, wakakimbia na kufika hadi katika lile eneo alipokuwa ameanguka kijana Alex. Ita bajaji upesi tumpeleke hospitali, alisema mmoja wa wale watu.
Na sasa hivi ni nusu saa baadaye, Alex akiwa hospitali. Yule binti ambaye ni mhudumu wa mgahawa alikuwa amekaa nje ya chumba cha daktari, Ari akionekana kabisa kuwa mwenye wasiwasi. Punde alifika mwanaume mmoja akikimbia, huku usoni kwake akionekana kabisa amejawa na wasiwasi. Habari dada, bila shaka wewe ndio umezungumza na mimi kupitia simu ya Alex, nikakwambia kwamba umlete hapa, si ndio? Alisema yule mwanaume huku akiema kwa nguvu. Ndiyo, ni mimi. Wewe ndio Chipanga? Ndiyo, mimi ni mjomba wake Alex. Alex yuko wapi? Aliuliza Chipanga, lakini kabla hajajibiwa, mara mlango wa chumba cha daktari ulifunguliwa. Akatoka mtu akiwa amevalia koti jeupe, mkononi akiwa na faili la mgonjwa. Wewe ni ndugu wa Alex? Ndiyo mimi daktari. Nani yake? Mjomba wake. Hana ndugu mwingine wa karibu zaidi, maana kuna taarifa na maelekezo muhimu nataka kuwapa. Taarifa? Taarifa gani dokta? Usijali, yupo salama, isipokuwa nataka kuonana na ndugu wake wa karibu kama wazazi wake. Sawa, huyo baba yake mzazi nimepiga simu, atafika hapa muda simu. Nimeshafika shemeji, niko hapa, usijali. Ilikuwa ni sauti ya mwanaume mwingine iliyosikika kabla ya Chipanga hajamaliza kuzungumza. Huyu hakuwa mwingine bali ni baba yake mzazi wa Alex. Huyu ndiye baba mzazi wa Alex, anaitwa Mr. Deus, alisema Chipanga. Oh, wewe ndiye Mr. Deus eh? Nakusikiaga sana tu hapa mjini, maarufu sana wewe. Sawa, basi ninyi wawili nifuateni ofisini. Chipanga na baba yake Alex waliongozana na daktari hadi ofisini kwake. Kwanza kabisa niwape pole kwa tatizo ambalo kijana wenu limeweza kumkuta, lakini pia vile vile ni watoe hofu kwa sababu yupo salama, ila ana tatizo moja kubwa. Lipi tena daktari hilo? Aliuliza baba Alex. Alex amepata mshtuko kwenye mfumo wake wa fahamu, na kitaalamu tunaweza tukaita nerve injury, ambayo imempelekea yeye kupoteza uwezo wa kuona, alisema daktari. What? Daktari, hii inawezekanaje tena? Aliuliza Mr. Deus. Kwa Alex unaweza kusema tatizo hili limempata kutokana na msongamano wa mawazo, hasa baada ya kifo cha mama yake, alieleza daktari. Kwa hiyo unamaanisha mwanangu hawezi kuona tena? Hapana, sijamaanisha kuwa hawezi kuona tena. Sijamaanisha kuwa hawezi kuona tena maisha yake yote. Itafika wakati mfumo wake utajirudi na kuwa sawa kabisa kama awali, na ataweza kuona tena, japo inaweza kuchukua miaka miwili hivi au zaidi. Mshukuruni Mungu kwa kuwa yeye amepoteza uwezo wa kuona tu, ila wapo wengine ambao wanapooza mwili mzima, wanapoteza uwezo wa kila kitu, kumbukumbu, kuona, kutembea, lakini pia kusikia, yani anabaki amelala tu kitandani. Lakini kwa Alex yeye nafuu kidogo, alieleza daktari. Kisha akatulia. Kimya kilitawala kwa muda, huku kila mmoja akitafakari maelezo yale ya daktari. Kwa hiyo kinachofuata ni nini daktari? Aliuliza Chipanga. Kwa sasa ni waruhusu tu muweze kuondoka naye, ila kuna mambo ya kuzingatia pindi Alex atakapokuwa nyumbani. Anatakiwa apate muda mrefu wa kupumzika, chakula bora na mazingira ambayo yatakuwa ni bora na rafiki pia kwa ajili ya afya yake. Hii itamsaidia kurudisha mfumo wake wa fahamu na atapona haraka, alieleza daktari, kauli ambayo iliwafanya Chipanga na Mr. Deus wakatazamana. Sawa dokta, tumekuelewa. Mr. Deus na shemeji yake Chipanga waliitikia kwa pamoja. Daktari aliwaongoza Mr. Deus na Chipanga kuelekea kwenye chumba alichokuwa amelazwa kijana Alex. Hali yake ilionekana kuimarika, lakini ndio hivyo hakuwa na uwezo wa kuona. Alex, aliita daktari. Alex akaitika. Niko hapa na baba yako pamoja na mjomba wako, wamekuja kukuona. Baba, unamaanisha baba yangu mzazi? Aliuliza Alex akionyesha taharuki kidogo. Ndiyo, ni baba yako Mr. Deus yuko hapa mbele yako. Baba, umekuja kuniona. Lakini kwa nini umenitelekeza baba yangu? Kwa nini tangu mama afariki nimekuwa kama sio mwanao? Haujui naishije? Haujui nakula wapi na lala wapi? Hujui mimi pia ni mwanao baba. Mbona watoto wako wengine unawajali na unawathamini pia? Kwa nini mimi? Au kwa kuwa mama yao mzazi yupo, umeamua kuniacha niteseke mtaani kweli baba?
Ona sasa leo nimekuwa kipofu, sioni kabisa baba, sioni kabisa, sioni. Alex alikuwa akiongea kwa uchungu mkubwa. Ilibidi kabisa Chipanga aingilie kati kumtuliza. Ah, bwana mdogo, hebu tulia bwana, hapa sio mahali pa kuzungumza hayo, alisema Chipanga huku akimpigapiga Alex mgongoni kumtuliza. Kimya kilitawala kwa sekunde kadhaa, huku Alex akionekana kuwa na maumivu makali moyoni. Mr. Deus naye hakuzungumza chochote, kwani maneno ambayo aliyasema Alex alikuwa ni kweli tupu. Alex alikuwa ni mtoto wa Mr. Deus ambaye ni wa nje ya ndoa, lakini tangu mama yake alipofariki mwaka mmoja uliopita, mahusiano yake na baba yake yalipungua kabisa na kuwa hafifu mno. Hii ni kutokana na shinikizo la mke mkubwa wa Mr. Deus ambaye hakutaka kabisa kusikia jina la Alex kutoka kwa mumewe ambaye pia walikuwa wamejaliwa kupata watoto watatu. Samahani daktari, naomba unipeleke chooni, alisema Alex. Daktari alisogea na kumshika mkono kumuongoza. Macho ya Alex yalikuwa wazi kabisa, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na uwezo wa kuona chochote. Baada ya daktari na Alex kutoka, Mr. Deus na shemeji yake Chipanga ambaye ni mdogo wake na marehemu mama Alex walibaki kimya kwa sekunde kadhaa. Shemeji, itabidi huyu kijana umchukue uende naye nyumbani kwako. Nafikiri umesikia vizuri maelezo ya daktari, alisema Chipanga. Shemeji, natamani kabisa, natamani sana iwe hivyo. Tatizo ni mke wangu. Acha mambo ya kijinga wewe bwana. Kuwa na maamuzi kama mwanamume. Inakuwaje uendeshe na mwanamke? Umemtelekeza mwanao anahangaika mwenyewe mtaani. Kwa sasa ni mgonjwa, bado hutaki kumsaidia? Shemeji yake ya Mungu we, kweli. Kwa hili sitokuelewa kabisa. Chipanga aliongea kwa ukali kidogo, ali akiapa na kumkazia macho Mr. Deus. Sawa shemeji, nitaondoka naye, alisema Mr. Deus. Punde daktari na Alex walirejea. Sasa mnaweza kufanya utaratibu wa kuondoka, mimi nipo ofisini, alisema daktari, kisha akaondoka. Chipanga alimtazama Mr. Deus usoni, wakatazamana ni kama vile Mr. Deus alijua ni nini shemeji yake Chipanga anataka. Alex mwanangu, kutokana na hali yako itabidi nikuchukue tuende nyumbani kwangu, sawa eh? Sawa baba. Shemeji, sikufanikiwa kuja na gari yangu kwa sababu nimeacha service. Ila ngoja nitafute taxi au bajaji hapa nje, alisema Mr. Deus kisha akaondoka. Baada ya kuondoka, Chipanga alifungua mlango kuchungulia, akahakikisha kabisa Mr. Deus ameondoka kisha akaufunga. Ah, anko, hii kazi umenipa ni ngumu sana, Alex alisema hali akisimama kumsogelea mjomba wake. Katika hali ya kushangaza, Alex alionyesha kuona wala hakuwa na dalili zozote za upofu, na Chipanga akushangaa. Ilionyesha wazi kabisa alikuwa anaelewa nini kinachoendelea. Sikiliza Alex, huu mpango ni lazima ukamilike. Hakikisha haufanyi makosa. Nimetumia gharama kubwa sana hadi hapa tulipofikia. Sawa anko, lakini mimi nitaigiza kuwa kipofu hadi lini? Alex, nafanya hivi kwa faida yako pia. Ninachohitaji wewe uingie kwenye ile nyumba ya Mr. Deus, ufanye upelelezi hadi ujue ni nani alihusika na kifo cha mama yako mzazi. Hata zile mali walizonazo, mama yako ana asilimia kubwa pale, lakini wamekudhulumu na haunufaiki kwa chochote kile. Ni lazima upambane hadi upate haki yako. Dada yangu hakufa kawaida. Kuna watu ndani ya ile familia walihusika na kifo chake, alisema Chipanga ali akiwa amekunja uso wake akionyesha kumaanisha aliyozungumza. Lakini mjomba. Lakini nini? Anko, utaendelea kuteseka mtaani hadi lini? Alex alibaki kimya kwa sekunde kadhaa, ali akitafakari maneno ya mjomba wake Chipanga. Mara waliposikia vishindo vya mtu, alaka Alex aligeuka na kukaa kitandani kama awali ambavyo alikuwa. Mlango ulifunguliwa na kisha Mr. Deus akaingia. Vipi, kwema? Aliuliza Mr. Deus baada ya kukuta mle ndani kuna ukimya wa ajabu. Hari Chipanga akiwa bado ameukunja uso wake. Kwema, vipi, umepata usafiri? Alisema Chipanga akijaribu kuficha hali yake. Yeah, nimepata bajaji, ipo hapo nje inatusubiri. Alex, chukua fimbo ya kutembelea, itatusaidia sana pindi ukiwa peke yako, alisema Mr. Deus huku akimkabidhi Alex fimbo maalum ya kutembelea. Kisha wakaanza kutembea kutoka nje ya hospitali.
Muda mfupi baadaye Mr. Deus alionekana akiwa amemshika mkono Alex wakielekea kwenye bajaji, huku Chipanga akiwasindikiza kwa macho nje ya mlango wa hospitali. Chipanga aliachia tabasamu kidogo akionyesha kufurahishwa na kitendo kinachoendelea. Alionyesha kabisa kwamba ni mtu mwenye mipango mizito mno. Aliingiza mkono wake mfukoni akatoa simu yake ndogo, akabonyeza vitufe kadhaa na kuiweka sikioni. Halo boss. Kazi ulionipa nimeikamilisha. Yule kijana sasa anaelekea kwenye nyumba ya baba yake Mr. Deus. Nipe mpango unaofuata. Ndiyo boss. Sawa. Sawa boss. Ndiyo. Daktari nitamalizana naye, hawezi kutoa siri. Sawa sawa. Sawa boss. Chipanga alimaliza mazungumzo kisha akakata simu yake. Wakati huo daktari alifika na kusimama nyuma yake. Chipanga alitabasamu na bila kuuliza aliingiza mkono wake mfukoni, kisha akatoa bahasha iliyotuna akampatia daktari ambaye alipokea huku akiwa anaachilia tabasamu. Wakapeana mikono kisha Chipanga akaondoka. Alex na baba yake Mr. Deus walionekana wakiingia ndani ya nyumba moja ya kifahari. Hii ndiyo ilikuwa nyumba ya Mr. Deus aliyoishi yeye, mkewe pamoja na watoto wake watatu, ambao nao wawili wa kiume ni vijana rika sawa na Alex na mmoja ni mdogo wake wa kike. Tayari walishapita getini na sasa walikuwa wakisogea katika nyumba hiyo ya kifahari. Alex ambaye muda wote aliendelea kujifanya kipofu alionekana kuwa kwenye dimbwi kubwa la mawazo. Kwa mbali aliweza kuona watoto wa familia hiyo ambao nao waliacha kufanya walichokuwa wanakifanya, wakawa wanamtazama Alex na baba yao wakiingia. Alex, nafanya hivi kwa faida yako pia. Ninachohitaji wewe uingie kwenye ile nyumba ya Mr. Deus, ufanye upelelezi hadi ujue ni nani alihusika na kifo cha mama yako mzazi. Hata zile mali walizonazo, mama yako ana asilimia kubwa pale, lakini wamekudhulumu na haunufaiki kwa chochote kile. Ni lazima upambane hadi upate haki yako. Dada yangu hakufa kawaida. Kuna watu ndani ya ile familia walihusika na kifo chake. Maneno haya Chipanga alikuwa akijirudia kabisa kwenye kichwa cha Alex ambaye alizidi kupiga hatua kusogea mbele, huku baba yake akiwa amemshika mkono. Watoto wa Mr. Deus nao walikuwa wakizidi kuwatazama, hali kila mmoja akionekana kuwa na maswali yasiyo na majibu. Na sasa baada ya kuingia ndani, watu kadhaa walionekana wakiwa wameketi katika sebule moja kubwa ndani ya nyumba ya Mr. Deus. Watu hao walikuwa ni Alex, Mr. Deus na watoto wake ambao mkubwa kabisa aliitwa Tyson, akifuatia na mwingine wa kiume aliyeitwa Brighton, na mwingine ambaye ndiye aliyekuwa mdogo kabisa kama miaka 12 hivi aliitwa Sikitu. Mama yenu yuko wapi? Mbona haji? Aliuliza Mr. Deus. Mama yupo ametoka, alijibu Tyson. Sawa, kuna mgeni wenu hapa. Nimewaita ili tutambulishane kwa sababu kuanzia leo atakuwa akiishi hapa hapa nyumbani na sisi. Mr. Deus alianzisha mazungumzo. Anaitwa Alex. Msimshangae kwa sababu ameshika fimbo hapa. Hapo alipo ana tatizo moja kubwa, hawezi kuona. Kabla sijaendelea, hivi dada wa kazi yupo wapi naye anatakiwa kuwepo hapa? Nani, Halima? Aliuliza Tyson, swali lililomfanya Mr. Deus amtazame kwa jicho kali. Kwani kuna wafanyakazi wangapi humu ndani wewe? Mr. Deus alimrudishia swali lililomfanya Tyson atazame chini. Wewe Sikitu, kimbia jikoni kamuite dada Halima, alisema Brighton haraka haraka. Sikitu aliinuka na kukimbia jikoni. Mwambie afanye haraka, tunamsubiri aje na maji ya kunywa, alisema Mr. Deus. Wakati huo wote Alex alikuwa ametulia turi, hali akiwa ametazama upande mmoja kama kipofu kweli, lakini haikuwa hivyo. Alex alikuwa akiona na kusikia kile kilichokuwa kinaendelea ndani. Muda mfupi baadaye Sikitu alirejea na punde Halima naye akafuata, huku akiwa na glasi ya maji mkononi. Baada ya kusogea hatua kadhaa, mara ghafla Halima alisimama, hali akionyesha mshtuko wa ajabu. Mara tu baada ya kumuona Alex, ilibaki kidogo tu glasi ya maji imponyoke. Hali ilikuwa hivyo hivyo pia na kwa Alex. Pia naye alionyesha mshtuko mkubwa baada ya kumuona Halima, lakini alijikaza kuficha mshtuko wake. Hali hii ilionyesha wazi kabisa kwamba kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida likiendelea kati yao. Vipi Halima, mbona umeganda tena? Hebu nipe maji ninywe hapa, alisema Mr. Deus. Halima aligutuka kutoka katika hali ya mshangao, akapiga hatua hadi alipokuwa Mr. Deus.
Akapiga magoti na kumpa glasi ya maji. Mr. Deus alipokea na kunywa maji hayo haraka haraka. Ayarudisha glasi hiyo haraka na urudi hapa tunakusubiri, alisema Mr. Deus. Halima aliondoka huku akigeuka nyuma mara kadhaa kumtazama Alex tena na tena, uso wake ukionyesha kabisa kutafakari jambo ambalo hakuwa na majibu yake. Aliweka glasi ya maji mahali pake kisha akabaki amesimama. Halima, we Halima! Sauti ilisikika kutoka sebreni. Abe! Halima aliitika na kukimbia kurudi sebreni, akafika na kukaa kwenye kochi. Kama nilivyokuambia, huyu anaitwa Alex, na jambo kubwa ambalo pengine wengine hamlifahamu hasa Halima ni kwamba Alex ni mwanangu wa kumzaa kabisa. Yaani mimi ni baba yake mzazi. Kwa bahati mbaya mama yake alifariki tangu mwaka jana, lakini Alex ni mdogo kuliko Tyson, lakini ni mkubwa kuliko Brighton. Nimeona nimchukue tuje tuishi naye hapa kwa sababu pia ana tatizo na amepoteza uwezo wa kuona. Kwa hiyo kuanzia leo tutaishi naye hapa hapa, sawa eh? Sawa baba. Sikitu na Brighton waliitikia kwa pamoja. Tyson na Halima mmeelewa? Mbona ninyi hamuitikii? Tumekuelewa baba, Tyson na Halima walijibu kwa pamoja. Wakati huo Halima alionekana kabisa mwenye wasiwasi na kila wakati alikuwa akimwangalia Alex na kuishia kuibia ibia tu. Aya, piteni mmoja mmoja hapa basi msalimie mgeni, alisema Mr. Deusi. Kisha watoto wake mmoja baada ya mwingine wakawa wanampa mkono Alex wa kumsalimia. Naitwa Brighton, ni mtoto wa pili kwa baba, lakini kuanzia sasa nitakuwa watatu kwa sababu yako. Karibu sana kaka Alex, alisema Brighton huku akiachia tabasamu kidogo. Nashukuru, nafurahi kukufahamu Brighton. Naitwa Tyson Firstborn, karibu. Tyson aliongea kwa kifupi na kuachilia mkono wa Alex. Asante. Shikamoo kaka, naitwa Sikitu. Marahaba Sikitu. Alex alipokea salamu ya Sikitu akapeana mkono kusalimiana. Alikuwa makini kabisa kuendelea kuigiza kama kipofu, wala hakuna aliyekuwa na uwezo kugundua kama Alex kweli anaona. Kimya kikatawala sekunde kadhaa. Ilikuwa ni zamu ya Halima, lakini yeye hakufanya hivyo. Alitulia kidogo, jambo lililofanya kila mtu ageuke kumtazama. Halima, bado wewe? Alisema Mr. Deusi. Halima aligutuka kama vile mtu aliyekuwa amejisahau. Akatikisa kichwa kukubali, kisha akainuka haraka na kumsogelea Alex. Akamshika mkono wake na kumsalimia kama wengine walivyofanya. Kumbukumbu kadhaa zilipita kichwani kwa Halima, zikionyesha wazi kabisa kwamba haikuwa mara ya kwanza mikono hiyo kushikana. Naitwa Halima, ni mfanyakazi wa humu ndani. Karibu, alisema Halima huku akimtazama Alex usoni. Asante dada, nimekaribia, alijibu Alex. Halima, kwa kuwa wewe ndio unashinda hapa nyumbani muda mrefu, kazi yako itakuwa ni kumwangalia Alex na kumpa huduma zote muhimu atakazohitaji. Sawa baba. Na sasa ulikuwa ni muda mfupi baadaye, baada ya zoezi la utambulisho kumalizika, Tyson alionekana akiwa ndani ya nyumba yao, huku akiufungua mlango wa chumba kimoja baada ya kingine, akawa anachungulia na kuondoka kuhamia chumba kingine hali ya kinyata. Tyson aliingia hadi jikoni akamkuta Halima jikoni akiwa kwenye hali ya mawazo. Jambo lililomshangaza kabisa ni kuwa Halima hakusikia wala kumuona. Alionekana kuzama kwenye dimbwi zito la mawazo. Tyson alimwangalia kwa sekunde kadhaa kisha akaachana naye, akafunga mlango taratibu na kuondoka. Alipofika sebuleni alimuona kabisa Alex akiwa amekaa kwenye kochi akiwa ametulia kimya kimya. Tyson alimwangalia kwa sekunde kadhaa akamkagua kuanzia juu hadi chini, kisha akacheka kwa dharau na kuondoka. Alex alimuona vizuri kabisa Tyson, lakini alitulia bila kufanya chochote kile. Akajifanya kipofu asiyeona chochote. Tyson alitoka nje ya nyumba akatazama huku na huku na kuhakikisha kabisa hakuna mtu anayeweza kumuona. Akaingiza mkono wake mfukoni na kutoa simu yake, akaibonyeza na kuiweka sikioni. Upande wa pili simu ilionekana ikiita kwa mama mmoja wa makamo. Huyu ndiye aliyekuwa mke wa Mr. Deusi, yaani mama mzazi wa Tyson. Brighton na Sikitu alichukua simu yake akaipokea na kuiweka sikioni. Alo mama.
Tyson, vipi? Bado uko nyumbani?
Ndiyo, lakini kuna tatizo.
Lipi?
Mshua kashazingua huku. Kafanyaje tena? Yaani huyo mwanaume jamani, nachoka mimi.
Mama,
Lile tatizo la mwaka jana linataka kuanza upya. Lipi? Kuhusu kadi ya benki au? Hapana, kuhusu yule marehemu mama Alex. Polisi wameshakuja tena? Yaani bora kabisa ingekuwa kama ni polisi wamekuja. Yaani ni kama tatizo kabisa limeanza upya. Mshua kamleta Alex hapa nyumbani na kasema ataishi hapa hapa kuanzia leo. Nini wewe? Ndio hivyo mama. Ndio maana nimekwambia tatizo limeanza upya. Nakuja, alisema mama Tyson kisha akakata simu, Ali akionekana kabisa kupanic. Tyson ambaye naye alirudisha simu yake mfukoni, akatoa sigara akaiweka mdomoni, akavuta mafundo kadhaa akaitupa na kurudi ndani. Halima akiwa jikoni alionekana kabisa kuwa mtu mwenye mawazo sana. Alikuwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Suala la Alex kuwepo katika nyumba hili lilionekana kabisa kumchanganya sana. Hali hii ilionyesha kabisa wazi haikuwa ni mara ya kwanza Halima na Alex kukutana. Akiwa katika hali ya kutulia, Halima alivuta kumbukumbu ya mambo yaliyotokea kipindi cha nyuma kati yake yeye na Alex. Ni katika kumbukumbu za miezi 12 iliweza kupita akiwa mkoani Mbeya, na kumbukumbu ni kama hizi. Alex na Halima walionekana wanatembea barabarani, ali wakiwa wameshikana mkono. Ilionyesha kabisa wazi kwamba hao wawili walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na walionekana kabisa kupendana mno. Alex akiwa na begi lake dogo mgongoni, walitembea ali wakizungumza na kugonganisha mikono mara kadhaa wakicheka kwa furaha. Alex, unajua sitamani hata tufike stendi mapema. Unajua nitapata shida sana kukaa mbali na wewe hiki kipindi cha likizo, alisema Halima. Ah, na wewe naye umeanza. Hii si likizo ya wiki mbili tu jamani mpenzi. Baby, siku 14. Wewe unaziona chache eh? Si unakumbuka siku ile ya kuwepo chuoni mwenzio nilivyopata shida? Aya baby, safari hii sitochelewa kurudi. Nimemiss pia mama yangu, acha nikamuone. Usichelewe kurudi basi baba yangu. Usijali, siku ya kufungua chuo tu nitakuwa hapa hapa na wewe. Ole wako unidanganye, nitakuua. Unavyorahisisha kuua sasa. Nitakuua kweli Alex. Haya yalikuwa ni mazungumzo kati ya Alex na Halima. Wawili walionekana kabisa kupendana sana. Walisoma wote katika chuo kimoja, na sasa ilikuwa ni kipindi cha likizo ambapo Alex alikuwa anakwenda stendi kupanda gari ili kurejea Sumbawanga kwa siku 14. Wakati huu Halima yeye kwao ilikuwa ni hapo hapo jijini Mbeya. Baby, samahani, naomba nikuulize kitu japo mazingira sio rafiki, lakini utanisamehe tu. Siku zote umekuwa unazungumza tu kuhusu mama yako, lakini sijawahi kusikia umemtaja baba yako hata siku moja. Kwani yeye yuko wapi? Kwa nini mama yako pekee ndiye anayehangaika kukusomesha? Samahani lakini kukuuliza hayo maswali wakati unajua sio mahali pake hapa, alisema Halima huku akimwangalia Alex na macho laini kabisa ya kumbembeleza. Swali hilo lilimfanya Alex atulie kidogo. Vipi Alex, haujapenda swali langu au mbona kimya? Hapana. Unajua Halima, kama nilivyokuambia mimi naishi na mama yangu tu na ni mtoto wa nje ya ndoa. Baba yangu yupo na yupo pale pale Sumbawanga, lakini huwa anijali kivile, ndio maana mimi huwa namsahau. Pole. Kwa hiyo hamuonani kabisa? Tunaonana mara moja sana. Kuna kipindi alitaka kunichukua nikaishi nyumbani kwake, lakini mke wake mkubwa akawa ni tatizo. Yule mama huwa hapendi kabisa kuniona. Oh, pole jamani bibi, ndo maana kumbe, alisema Halima, lakini kabla hajamaliza sentensi yake mara simu yake iliita. Haraka alisimama akaipokea na kuiweka sikioni. Yes mami, nipo namsindikiza Alex stendi. Si nilikwambia anaondoka leo kwenda Sumbawanga? Jamani mama, sasa hivi tu sichelewi. Ah, kweli? Sawa, nakuja. Basi sawa. Halima alimaliza mazungumzo na kukata simu. Alex baba, naomba nisikufikishe stendi. Mama amenipigia simu, kuna dharura nyumbani. Ah, sawa. Usikasirike lakini, alisema Halima huku akiachilia tabasamu mwanana. Hata usijali Halima wangu bwana. Ngoja mimi niwahi tu. Alex na Halima walikumbatiana kwa dakika kadhaa hivi, huku kila mmoja akisikiliza mapigo ya moyo ya mwenzake. Nakupenda sana Alex. Nakupenda zaidi ya Halima. Mwa.
Baada ya kuagana kwa mabusu motomoto, Alex alianza kuondoka. Halima alibaki amesimama akimtazama. Alex, aliita. Alex alisimama na kugeuka. Halima akamsogelea tena kisha akamshika mikono. Naomba hata kama mambo yasipenda vizuri kuhusu ada, wahi tu kurudi, nitakulipia mume wangu, sawa eh? Alex hakujibu chochote. Alitikisa kichwa kukubali kabisa maelezo aliyopewa na Halima, ambaye alikuwa akimwangalia kwa jicho lililoonyesha kabisa mahaba mazito. Aya, bye baby. Bye. Alex alianza tena kuondoka huku akipungiana mkono na mpenzi wake Halima. Hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana kwa wawili hao waliopendana. Maisha yaliyoendelea kati ya Alex na Halima baada ya kuachana mara ya mwisho jijini Mbeya yalikuwa ni fumbo zito, lakini leo hii wanakutana tena mjini Sumbawanga ndani ya nyumba ya Mr. Deusi, Halima akiwa kama mfanyakazi wa ndani na Alex amejifanya kipofu kuja kupeleleza kifo cha mama yake mzazi kama alivyoelezwa na mjomba wake Chipanga. Dada Halima, mbona unalia? Hii ilikuwa ni sauti ya Sikitu iliyomshtukiza Halima kutoka kwenye ile dimbwi zito la mawazo. Haraka haraka kabisa akafuta machozi na kumtazama Sikitu huku akilazimisha tabasamu. Unalia nini dada? Vitunguu mdogo wangu. Si unakumbuka jinsi ulivyolia eh? Nilikuwa nakata vitunguu hapa. Dada wewe ni muongo. Mimi sikulia. Ulilia bana. Aya, niambie umefuata nini huku jikoni? Au umekuja tupike eh? Hapana, baba ameniagiza akasema muandalie kaka mgeni chumba chake cha kulala alafu kamuonyeshe. Ndio kile cha wageni eh? Sawa, naenda. Alafu sio kaka mgeni, sema kaka Alex, sawa eh? Sawa, alisema Sikitu huku akicheka kidogo na kukimbia. Halima aliyekuwa amelazimisha tabasamu, tabasamu lake lilifikia ghafla mara baada ya Sikitu kuondoka. Alex akiwa amekaa sebuleni naye pia alionekana mtu mwenye mawazo kupita kawaida. Kwanza aliwaza namna gani atamkabili Halima, mwanamke aliyempenda kupita maelezo, ali akiwa anajifanya kipofu. Pili, akuelewa kabisa ni kwa nini Halima yuko pale na imekuwaje kabisa hadi Halima akawa pale mfanyakazi wa ndani, yani house girl. Kwani walipoachana hakuwa mtu wa hadhi hiyo kabisa. Yeye binafsi alikuwa anajiweza kifedha, lakini hata hivyo familia yake walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha, ingawa aliishi na mzazi mmoja tu, yani mama. Akiwa bado katika dimbwi la mawazo, mara alisikia vishindo vya mtu vinakuja. Akageuka na kumtazama, akamuona Halima anakuja taratibu. Haraka haraka aligeuka ili Halima asigundue, lakini alikuwa anamwangalia. Kadri Halima alivyogeuka, ndivyo mapigo ya moyo Alex alivyozidi kubadilika. Alex, naomba nikakupeleke nikuonyeshe chumba chako utakapokuwa unalala, alisema Halima. Sawa. Halima alisogea hadi pale alipokuwa amekaa Alex, akamshika mkono kisha akaanza kumuongoza kuelekea chumbani. Walitembea akiwa wameshikana mikono. Hii iliwafanya kabisa wote kupata kumbukumbu za kipindi walipokuwa wakitembea hali wakiwa wameshikana mikono namna hiyo. Halima alikuwa akigeuka mara kadhaa kumtazama Alex usoni. Alex alikuwa akimuona vizuri kabisa Halima, lakini alijikausha kuendelea kujifanya kipofu kama vile haoni chochote. Humu ndio chumbani mwako. Hapa pana meza na mbele yako kuna kitanda. Ukiwa na shida utaniita na utamuita mtu yeyote atakusaidia, alisema Halima ali akishindwa kabisa kujizuia machozi yaliyokuwa jirani kumtoka. Hali ya upofu aliyokuwa nayo Alex ilimhuzunisha mno. Taratibu alimwangalia Alex na kumkalisha kitandani. Akasimama mbele yake kwa dakika kadhaa huku akiwa akimwangalia. Alex naye aliendelea kujikausha kama vile haoni chochote, lakini taratibu uvumilivu kabisa uliweza kumshinda Alex. Aliona ni jinsi gani ambavyo Halima alikuwa anateseka. Aliweza kugundua kabisa jinsi ambavyo Halima alikuwa akiteseka. Halima alifuta machozi huku akigeuka na kutaka kuondoka, lakini alisimama hafla baada ya Alex kuliita jina lake. Halima. Halima akasimama. Japokuwa sioni, lakini sauti yako kamwe siwezi kuisahau, Alex aliongea huku akisimama taratibu. Halima alimsikiliza Ali akiwa amesimama vile vile. Na wakati huo Alex anazungumza, machozi alikuwa akizidi kumtoka kwa wingi. Halima, nimekupoteza kwa kipindi kirefu. Sielewi kabisa ni nini ambacho kimetokea katikati yetu mimi na wewe tangu tulipoachana pale Mbeya kwa mara ya mwisho. Hebu niambie, nini kimekupata Halima? Kwa nini upo huku Sumbawanga?
Kwa nini wewe ni mfanyakazi wa ndani? Nini kimetokea Halima? Alex aliongea kwa uchungu, na safari hii Halima alishindwa kabisa kuweza kuvumilia. Aligeuka haraka haraka akakimbia na kumkumbatia Alex kwa nguvu. Wakakumbatiana. Alex, ni kweli kabisa ulinitelekeza mpenzi wangu. Kwa nini umenitesa hivi mpenzi? Ulikuwa wapi kipindi chote? Kwa nini hukurudi tena chuoni? Halima alitoa maswali mfululizo. Ali akiongea kwa uchungu mkubwa na kuzidi kumkumbatia Alex kwa nguvu. Yalikuwa ni maswali ambayo Alex alitakiwa kuweza kuyajibu kwa utulivu mkubwa. Kwa sasa akawa anampiga-piga tu mgongoni na kumtuliza mpenzi wake. Na wakati huo mke wa Mr. Deus, yani Mama Tyson, alikuwa anaingia nyumbani kwake. Ali akitembea haraka haraka. Uso wake ulionekana kabisa umekunjamana sana. Wakati huo Brighton na Sikitu walikuwa nje wakishangaa kabisa kumwona mama yao anaingia getini kwa kasi. Mam, Sikitu alitaka kupiga kelele kumuita kama alivyokuwa amezoea, lakini Brighton alimwahi na kumziba mdomo. Kwa muonekano wa haraka haraka alijua wazi kabisa mama yao hakuwa kwenye mudi nzuri, hivyo ilikuwa ni vyema kabisa kama atamwacha. Mbona umenizuia? Sikitu alimuuliza kaka yake huku akimwangalia usoni kwa mshangao, lakini Brighton hakumjibu chochote. Akawa anamtazama mama yake kwa macho ya udadisi hadi alipoingia ndani. Halima na Alex wote walikuwa wamekaa kitandani, huku kila mmoja akionekana kabisa kuwa na huzuni. Baada ya mama yangu kufa, kila kitu kiliharibika kwenye maisha yangu, alisema Alex. Lakini Alex, nilikwambia hata kama ukikosa ada, rudi chuoni nitakulipia. Kwa nini sasa kurudi chuoni? Mama yako alipokufa ukuona tena umuhimu wangu, si ndio? Halima aliuliza. Hapana, sivyo Halima kabisa. Nilijitahidi sana kukutafuta kwenye simu. Hata siku ya msiba mama yangu nilitamani uwepo, lakini hukupatikana. Nilijaribu na kujaribu tena nikajaribu, lakini wapi, alisema Alexi. Kwa hiyo sikukata tamaa. Sikukata tamaa Halima. Hata siku ya kufungua chuo ilipofika nilikuwa kabisa bado naendelea kukutafuta bila mafanikio. Nilipiga simu chuoni nikaambiwa haujarudi. Wiki ilipita, mwezi na miezi, bado niliambiwa haujarudi. Baada ya Alex kusema hivyo, Halima alianza kutokwa tena na machozi. Vipi, shida nini Halima? Kwa nini tena ukurejea chuoni? Ulikuwa wapi kipindi chote hicho? Alex, mimi pia mama yangu alifariki kipindi hicho cha likizo. Walimuua mama yangu, alisema Halima na kuanza kulia. Akina nani? Nani alimuua mama yako? Sijui Alex. Mama yangu aliuawa kikatili sana. Mimi pia baada ya mama yangu kufa, maisha yangu yaliharibika kabisa. Kwanza siku hiyo nilipoteza simu siku ya msiba. Namba yako nilipoteza kabisa na sikuweza kabisa kurejea chuoni. Kila nilichokuwa nacho nilinyang'anywa na ndugu zake mama. Lakini nilipata habari kuwa wewe pia haukurudi chuoni. Sijui nini ambacho kimetokea katikati ya maisha yetu Halima. Kwa nini mama zetu wote wafe katika kipindi kimoja cha likizo kabisa? Na huo ndio ukawa mwanzo kabisa wa kupoteana mimi na wewe. Sijui ni kwa nini Mungu aliamua iwe hivyo, lakini nashukuru kwa sababu ametukutanisha tena. Nafurahi pia Alex. Nilijipa imani kwa siku moja nitakuona tena. Nimefurahi pia Halima, alisema Alex huku akimkumbatia Halima kwa mara nyingine. Wakikumbatiana sekunde kadhaa na mara Halima akamwachia na kumuuliza swali. Imekuwaje mpaka ukaacha kuona mpenzi wangu? We acha tu. Ni ajali. Ajali gani tena? Uliungua? Hapana. Nilianguka tu ghafla. Umesema walimuua mama yako? Kwa nini kilitokea? Mama yako alikufaje? Alex aliuliza huku akimtazama Halima usoni. Halima alitulia kwa muda kisha akamjibu. Walimnyosha sumu mama yangu. Kisha wakaandika barua ya uongo kuonesha kuwa mama yangu amejua mwenyewe. Lilikuwa tukio la kuumiza sana Alex. Hadi leo hii polisi hawajawahi kabisa kufanikiwa kumjua mtu aliyekuwa nyuma ya tukio hilo la kinyama. Halima alikuwa akiongea kwa masikitiko makubwa sana. Wakati wa Alex alikuwa amemtorea macho yake, ali akionyesha kabisa kupatwa na mshangao mkubwa. Halijisahau kabisa kuwa yeye ni kipofu. Alex, vipi mbona? Halima aliongea ali akiwa anamtazama Alex aliyekuwa bado anamtazama kwa mshangao.
Na mara akajishtukia na kutazama mbele. Vipi? Kuna shida Alex? Mbona umeshtuka hivyo? Halima aliuliza, Ali akimtazama Alex kwa macho ya udadisi. Alex alitulia kwa muda, Ali akionekana kabisa kutafakari jambo. Halima, kifo alichokufa mama yako kinafanana kabisa na kifo ambacho mama yangu amekufa. Una maana gani Alex? Halima aliuliza, Ali akionyesha mshtuko kiasi. Mama yangu pia alifanyiwa hivyo hivyo. Walimuua na kumnywesha sumu kisha wakaandika barua ya uongo ikionyesha eti amejiua mwenyewe, alisema Alex. Wote walitulia kimya, huku kila mmoja akiwa katika hali ya mshangao. Ni kipindi kimoja walipokuwa likizo, mama zao akafariki. Sawa, inawezekana, lakini hadi aina ya vifo vinafanana kabisa. Walijiuliza bila kupata majibu. Mama yako alikufa tarehe ngapi kwani? Aliuliza Alex. Ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 7. No, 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 Halima, si bure, sio bure kabisa. Kuna jambo lipo katikati hapa. Hiyo tarehe ndio alipofariki mama yangu mzazi. Hii inawezekanaje Alex? Mbona sielewi? Halima, nahisi kuna siri hatuijui hapa. Hisia zangu zinaniambia hivyo hivyo Alex. Kwa nini na wewe iwe hivyo hivyo? Alex alitaka kabisa kuzungumza, lakini kabla ya kufanya hivyo, walisikia kelele za mabishano makali kutokea kule sebleni kati ya Mr. Deus na mkewe Mama Tyson. Sebleni mambo yalikuwa yamepamba moto. Mama Tyson alionekana kabisa kuwa na jaziba kupita kiasi. Alikuwa katika mabishano makali ya mumewe Mr. Deus. Siku hizi uniheshimu kabisa. We mwanaume, kwa nini ufanye maamuzi kama haya bila kunishirikisha? Alisema Mama Tyson. Kwani tatizo liko wapi? Mama Tyson, si ungerudi tungezungumza. Kijana wangu amepata matatizo. Siwezi kuendelea kumwacha ateseke mtaani na mimi nipo. Kwa nini sasa ufanye maamuzi moja kwa moja bila kunishirikisha? Hii imetokea kama dharura mke wangu. Nilijua utarejea kutoka kazini tuweze kuzungumza. Ehe, ndo nisharejea sasa. Utaniambia nini? Mtoto huyu simtaki humu ndani. Ni mtoto wetu lakini. We, ishia hapo hapo. Mtoto wetu na nani? Unajua ulikomtoa, unajua ulikomtoa. Ndiyo maana haujataka kabisa kuweza kunishirikisha. Hata ningekushirikisha ungekubali. Siku zote umekuwa ukipinga kabisa tu Alex kuishi hapa. Hey, ndio nimeshasema hawezi kuishi kwenye nyumba hii. Mpeleke sehemu nyingine. Hapa ndiyo kwao, nimpeleke wapi? Utajua mwenyewe. Kwani siku zote alikuwa wapi? Nimesema hapa aondoki. Atakaa hapa hapa kama mwanangu. Mimi ndiyo baba wa hii familia na mimi ndiye mwenye maamuzi. Mr. Deus aliendelea kushikilia msimamo wake. Sawa sawa, tutaona, alisema Mama Tyson kisha akaondoka kwa hasira. Kwenda. Huna huruma kabisa we mwanamke. Kijana wa watu waoni, ni kipofu bado, mfyu mfyu mfyu, pumbafu kabisa. Mr. Deus aliongea kwa ukali. Wakati mabishano hayo yakiendelea, Halima na Alex walikuwa wamekaa kimya chumbani wakisikiliza. Alex, naomba uondoke kwenye hii nyumba tafadhali. Huyu mama ana roho mbaya sana, anaweza hata kukuua, alisema Halima. Alex alibaki kimya bila kuzungumza chochote, Ali akionekana kutafakari jambo fulani. Alex, umenisikia lakini? Halima aliuliza baada ya kuona Alex ajibu chochote. Hapana, siwezi. Siwezi kuondoka. Atakuua Alex. Huyu mama ni mbaya sana. Utanisamehe Halima, hapa siwezi kuondoka. Nitakaa hapa hapa na wewe mpaka nijue mwisho wetu utakuwaje. Siwezi kuondoka nikakuacha tena. Ufanye nini Alexi? Angalia pia hali yako, huoni? Sawa, nimepoteza uwezo wa kuona, lakini sio sababu ya mimi kupoteza kila kitu. Alex aliongea, Ali akionyesha kumaanisha kabisa aliweza kuyasema. Brighton alionekana akizungumza na simu, Ali akiwa amemwacha mdogo wake Sikitu umbali wa hatua kadhaa. Haikujulikana kabisa anazungumza nini, lakini mara kadhaa alikuwa anageuka na kumtazama mdogo wake Sikitu. Wakati akiendelea kufanya hivyo, Mama Tyson alifika pale alipokuwa Sikitu, akazungumza naye kwa sekunde kadhaa. Sikitu akanyosha mkono kule alikokuwa Brighton. Taratibu Tyson alianza kusogea kule alikokuwa Brighton. Wakati wa Brighton naye alikuwa amemaliza kabisa kuzungumza na simu. Pia wanakutana kaka yake wakatazamana. Mshua anakuita, yupo ndani, alisema Tyson. Poa, Brighton alimjibu kwa kifupi, kisha akaanza kutembea akitaka kumpita Tyson, lakini Tyson akasimama mbele yake na kumzuia. Wakatazamana tena usoni.
Kuna kitu nataka nikuulize dogo, alisema Tyson. Brighton alitikisa kichwa akiashiria kabisa kutaka kumsikiliza. Hivi unachukuliaje swala la baba kumleta Alex huku ndani? Aliuliza Tyson. Kivipi yani sijakuelewa? Na maanisha unafikiriaje Alex amekuja kwa wema hapa? Kwani shida iko wapi bro? Huyu ni ndugu yetu na baba mwenyewe ndiye kamleta hapa. Kwa nini hakumleta siku zote? Leo ndo amlete? Hujajiuliza hilo swali? Binafsi sioni kama kuna shida, hasa ukizingatia kaka Alex amepata shida ya kutokuona kabisa. Shida ipo. Hipi? Dogo, hivi hujui kama mama yake Alex alifariki mwaka jana? Ana asilimia kubwa sana kwenye hizi mali za baba. Najua. Sasa unafikiri Alex alijui hilo? Sina hakika. Lakini hata akijua sidhani kabisa kama ni tatizo, kwa sababu yeye pia ni sehemu ya familia yetu. Hebu usijifanye kipofu Brighton. Alex ajaja hapa kwa wema. Najua baba huwa anakusikiliza sana. Mwambie amtoe Alex hapa ampeleke sehemu nyingine. Hili ni bomu na linaweza kulipuka muda wowote, alisema Tyson, kisha wakakaa kimya kwa dakika kadhaa. Sawa, nitaangalia, alijibu Brighton, kisha akaanza kutembea na kuondoka. Wakati Brighton anaondoka, simu ya Tyson ilikuwa ikiita. Akaipokea na kuiweka sikioni. Ndiyo mama. Bado uko hapa nyumbani? Ndiyo mama. Njoo hapa grocery mara moja tuongee. Sawa, nakuja chapu. Haya yalikuwa ni mazungumzo kati ya Tyson na mama yake aliyekuwa kwenye grocery moja akipata kinywaji baada ya kutoka kukwaruzana mumewe muda mfupi uliopita. Bado sura yake ilionekana kabisa kukunjamana kwa hasira. Yalikuwa ni maeneo ya garage, watu walionekana kabisa kuwa busy na shughuli zao kama ilivyo ada. Chipanga mjomba wake Alex naye alikuwa kabisa amekaa pembeni kidogo na mazingira hayo, hali akionekana mwenye mawazo kiasi. Sekunde chache baadaye mwanaume mmoja aliyekuwa busy pale garage alimuona Chipanga akaacha shughuli zake na kumfuata. Chipanga aliinua kichwa chake alichokuwa amekiinamisha awali, akawa anamtazama mtu huyo wakati anamkaribia. Ndugu yangu, mbona siku hizi sikuelewielewi? Kazi hutaki kufanya, unaonekana busy muda wote, mara muda mwingine nakuona una mawazo kibao. Una shida gani rafiki yangu? Aliuliza yule jamaa baada ya kumfikia Chipanga. Rafiki yangu, wewe acha tu. Nina mambo mazito ambayo hata sijui nafanyaje. Siku ukisikia nimekufa ghafla wala usihangaike, alijibu Chipanga. Acha bwana. Mambo gani nayo unayoongea Chipanga, shida nini? Hujui mimi ni zaidi ya ndugu yako bwana. Sasa inakuwaje unakuwa na jambo linakutesa alafu unashindwa hata kuniambia? Wewe acha tu. Hata nikikueleza unaweza usielewe. Ah, mimi na wewe ni ndugu bwana. Hebu niambie, alisema Jose huku akiwa anakaa pembeni ya Chipanga. Kimya kilitawala kwa sekunde kadhaa, kisha Chipanga akaanza kueleza. Unamjua yule dada yangu ambaye alifariki mwaka jana? Ndiyo. Yule si mama Alex aliyekunywa sumu? Ndiyo, huyo huyo. Ehe, imekuwaje? Alafu unajua siku nyingine nilitaka nikueleze hivi kesi yake imeshajeishaje, maana kifo chake yule mama kilikuwa ni cha utata kabisa. Ndio utulie sasa nikwambie. Ile kesi iliisha ikaonekana kwamba sister akajiua mwenyewe kwa kunywa sumu. Ah, salale binadamu wabaya ninyi eh? Ehe, ikawaje? Sasa juzi juzi hapa zimepita kama wiki tatu hivi, kuna mtu alinitafuta kwenye simu binafsi, sijamfahamu wala sijawahi kumuona, akaniambia unamjua ni nani aliyesababisha kifo cha mama Alex, yani sister yangu? We usiniambie. Ndio hivyo, nikamuuliza ni nani alimuua, akasema aliyemuua yupo ndani ya nyumba ya baba yake Alex, yani maana yake Mr. Deus. Pia akaniambia pindi anavyomuona Alex anahangaika mtaani wakati mali zake na mama yake zipo na wanafaidi watu wengine. Kwa hiyo akasema anataka sana kumsaidia Alex apate haki yake, lakini pia tumjue mtu aliyemuua mama yake na ikiwezekana apate ushahidi wa kumshtaki. Chipanga alitulia kwa muda kisha akaendelea. Akaniambia kwanza Alex inabidi aingie pale pale kwenye nyumba ya baba yake. Nikamwambia bwana, pale hawezi kwenda. Yule mama ni mtata, hawezi kumkubalia mumewe ampeleke Alex. Akasema hilo linawezekana. Nikasema kivipi? Yaani huyu mtu anafanya mambo kama mafia, akatengeneza plani moja kali hivi. Hadi hivi ninavyoongea Alex yupo kwenye nyumba ya Mr. Deus na yuko pale anajifanya kipofu haoni. Ndugu yangu, hivi hiyo kali sana. Lakini Chipanga, kama huyo mtu anajua aliyomuua mama yake, kwa nini tu asiendeleze kesi akawa kama shahidi? Aliuliza Jose. Anasema amempeleka Alex pale kama mpelelezi ili akusanye ushahidi wa kujitosheleza. Tukienda polisi kichwa kichwa hatutopata kitu kama mara ya kwanza. Inaonekana pia kuna rushwa ilitembea hapa katikati kuficha mambo.
Kwa hiyo kwanza ushahidi upatikane na mtafuta huo ushahidi ni Alex mwenyewe. I say, sasa huyo mtu ni nani? Umesema kwamba hujawahi kabisa kukutana naye? Ukweli huwa nakutana naye, lakini huwa hataki kabisa nimuone sura yake. Anasema siku tunamalizia mchezo, Alex anapata haki yake ndio nitamuona. Sasa mnapokutana kwamba unafumba macho au? Nimekwambia huyo mtu mambo yake ni kama mafia, ana walinzi wanawake fulani hivi. Siku unapokutana naye kuzungumza, walinzi wake huwa wananifunga kitambaa usoni, kwa hiyo huwa simuoni kabisa. Da, ndugu yangu, huyu atakuwa mtu gani hadi ana walinzi? Sijui kwa kweli, lakini anasema kwamba mimi ninamfahamu. Hata siku nikimuona nitamfahamu. Cha ajabu huyu mtu anatumia fedha nyingi sana kuendesha huu mpango. Anadai hizo pesa ni za mama yake Alex. Hii mbona kama movie sasa? Yaani unavyonihadithia kama naangalia movie hivi. Ndio hivyo ndugu yangu. Ila hii ni siri, usimwambie mtu, sijajua huyo bosi. Mimi namuita bosi maana ananipa hela nyingi sana. Sijajua kajipangaje, kuna wakati namuamini, kuna wakati naogopa. Rafiki yangu, sijui hata nikushauri nini. Maana da, lakini kama unasema aliyemuua mama Alex yupo kwenye ile nyumba, atakuwa ni nani sasa? Amesema Alex akikaa pale kwa muda atajua kwamba ni nani aliyemuua mama yake. Kwanza ile nyumba nzima wote unajua Alex ni kipofu, kwa hiyo ni rahisi kabisa kwake kufanya upelelezi. Mimi nahisi sana kama ni kweli, basi yule mama Tyson ndio mhusika mwenyewe. Yeah, mimi pia nimewaza hivyo, maana yule mama nasikia na roho mbaya kama nini. Kabla Jose hajamalizia sentensi yake, mara simu ya Chipanga iliita. Oh, bosi anapiga. Alisema Chipanga akapokea simu na kuweka sikioni. Alo bosi. Ndio. Ndio, niko mwenyewe hapa. Sasa hivi. Wapi? Sawa. Sawa bosi. Sawa. Aliongea Chipanga kisha akakata ile simu, akavuta pumzi ndefu na kuitoa taratibu. Vipi? Anasema hii. Kasema Tyson na mama yake wanakutana kwenye grocery yao pale. Nini nihakikishe nasikia nini wanazungumza then nimwambie. Du, kwa hiyo nini? Ndio unaenda hivyo nishakwambia. Hii ni kazi nalipo mwenzio. Alisema Chipanga kisha akasimama. Lakini Jose, nimekwambia wewe kama ndugu yangu wa karibu. Hii ni siri, kumbuka usije ukaniharibia. Ondoa wasiwasi Chipanga. Nadhani unanifahamu vizuri kabisa. Poa, baadaye basi. Poa. Waliagana, Chipanga akaondoka moja kwa moja kwenda kufanya kazi aliyoagizwa na bosi wake. Mama Tyson na Tyson mwenyewe alikuwa wamekaa wanapata kinywaji huku akionekana kabisa kuwa kwenye mazungumzo mazito. Wakati huo Chipanga naye alikuwa tayari amekwisha kufika. Akabana kwenye eneo moja ambalo aliweza kabisa kuyasikia mazungumzo yao kwa uzuri kabisa. Inavyoonekana baba yako hawezi kabisa kumtoa Alex kirahisi pale nyumbani, si ndio? Lazima tutafute njia nyingine ya kumuondoa, alisema Mama Tyson. Tufanyeje mama sasa? Maana hili ni jambo limeshaanza kuniumiza kabisa kichwa. Nimejaribu kumgusia Brighton lakini angalau akaongea na baba, lakini sidhani kama atafanya hivyo. Hapana Brighton. Achana naye wala usijaribu kabisa tena kumwambia. Si unajua yule akili yake na baba yake zinaendana, ndio maana anampenda sana kuliko hata wewe. Hili jambo tutalimaliza wenyewe mimi na wewe. Inabidi tufanye jambo hili haraka haraka sana mama. Nahisi kabisa Alex atakuja kuwa tatizo kubwa kama alivyokuwa mama yake. Siku zote Alex alikuwa hataki kabisa kukanyaga pale nyumbani, lakini sasa hivi kwa nini kakubali kuja hata kama haoni? Lakini hapana, lazima tufanye kitu. Usijali, hilo niachie mimi mwanangu. Ataondoka tu pale nyumbani apende asipende, na kama ikiwezekana atamfuata mama yake ya hela. Ya, nafikiria hivyo itapendeza zaidi. Sawa, kwanza sasa hivi itabidi nijifanye nimekubaliana na baba yako kwamba Alex aishi pale pale ili isiwe rahisi kutushtukia tukianza kufanya yetu. Ukishinda niambie mimi dakika 0 namaliza kila kitu. Na kujua wewe ni kiboko, sio mzembe kama wadogo zako. Alisema Mama Tyson huku akimwangalia Tyson usoni, lakini alishangaa kabisa kumwona Tyson akiwa amekaza macho kuangalia kwenye kona moja ya eneo hilo, kisha akasimama, ni kama vile aliona jambo. Vipi, kuna nini? Aliuliza Mama Tyson, lakini Tyson hakujibu chochote. Akamuonesha ishara kuwa atulie. Akaanza kutembea hadi alipofika kwenye ile kona, akachungulia upande wa pili lakini hakuona chochote. Alisimama kwa muda akiwa ameduaa kabisa, kisha akarudi pale alipomwacha mama yake. Kuna nini, mbona hivyo? Mama Tyson alirudia lile swali lake. Mama, ni kama nimemwona mtu pale kwenye kona. Kakaa kwa muda mrefu kama vile alikuwa anatusikiliza. Na wewe umeanza matatizo yako nani? No mama, I'm serious.
Alikuwa pale, nimemuona kabisa. Mama Tyson aliguna baada ya kuona mwanae anaongea kwa kumaanisha kabisa. Kimya kilitawala kwa muda huku kila mmoja alionekana kabisa kujiuliza ni nani hasa aliyekuwa akiwafuatilia. Wakati Chipanga akiwa amejificha kwenye ile kona, halijisahau kabisa mguu wake kuwa unaonekana upande wa pili. Hapo ndipo Tyson alipomuona, lakini baada ya kujua ameshtukiwa Chipanga aliondoka haraka haraka na kupotea maeneo yale. Tyson hakuweza kabisa kumuona. Chipanga alitembea haraka haraka baada ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayemfuatilia. Alichukua simu yake mfukoni na kumpigia bosi wake. Aro bosi. Ndiyo, tunaweza kukutana. Nielekeze nije wapi? Sawa bosi, nakuja. Alimaliza mawasiliano kisha akakata simu. Nje ya jengo moja lililokuwa pembezoni mwa mji wa Sumbawanga, Chipanga alionekana anasogea taratibu kuelekea kwenye jengo hilo. Alipofika nje alimkuta binti mmoja amesimama wima, hali akiwa amekunja sura yake aoneshi hata chembe ya masiara. Yule binti alimtazama Chipanga wakatazamana, kisha akamsogelea Chipanga, akanyosha mikono yake juu. Yule binti akamkagua kuanzia juu hadi chini, kisha Chipanga akachukua kitambaa cheusi na kumfunga usoni. Ingia, alisema yule binti kwa sauti ya kuamrisha. Chipanga alianza kupiga hatua kuingia ndani ya lile jengo, hali akiwa kabisa amefungwa macho yake, na alipoingia tu mara akatokea mwanamke mwingine akamshika mkono kumuongoza. Walitembea taratibu na mbele yake kulionekana kabisa moja ndogo ikiwa na viti viwili upande wa mbele na nyuma. Pembeni ya meza hiyo alionekana mtu aliyekuwa amevaa sweta jeusi lenye kofia kubwa kichwani, suruali nyeusi, viatu vikubwa vyeusi na glove mikononi zenye rangi nyeusi. Pia alikuwa amegeuka na kuwapa mgongo, hivyo sura yake haikuweza kabisa kuonekana. Chipanga alikalishwa kwenye kiti kimojawapo, kisha yule binti akasimama pembeni. Baada ya hapo, yule bwana mwenye nguo nyeusi aligeuka na kukaa kwenye kile kiti kingine. Bado sura yake haikuwa imeonekana. Ndiyo Chipanga, habari yako? Alisema yule bwana. Ni nzuri kabisa bosi, habari ya siku mbili tatu hivi. Nzuri. Ehe, niambie, imekuwaje? Umefanikiwa kusikia ulichozungumza Tyson na mama yake? Ya, kwa kiasi nimefanikiwa hivi. Okay, hebu niambie. Kikubwa ni kwamba watu hawajakubaliana na ujio wa Alex pale nyumbani na wanafanya mpango wa kuweza kumfanya Alex aondoke kwa kuwa tayari mzee mwenyewe Mr. Deus amekataa. Nilijua tu. Ehe, kingine? Kingine bosi ni usalama wa Alex. Kwa maongezi yale niliyosikia, wanaweza hata kumfanyia jambo baya. Ondoa shaka. Alex nitamlinda hadi siku anapata haki yake. Muhimu yupo nyumbani kwa baba yake na taratibu baadhi ya mali za mama yake ataanza kuzimiliki yeye. Hilo linawezekanaje bosi? Niamini mimi Mr. Chipanga. Zingatia tu kwamba hii siri usije ukaitoa kwa mtu yoyote. Haina shida bosi, alisema Chipanga huku akionyesha kujiumauma kidogo, kwani tayari alikuwa ameshaitoa siri hiyo kwa rafiki yake Jose. Niambie bosi, nini kinafuata? Aha, kwanza kesho itabidi uende pale kwa Mr. Deus ukaongee na Alex. Kuna maelekezo muhimu nataka ukampe. Utafanya kama umeenda kumsalimia, sawa eh? Haina shida bosi. Baada ya mazungumzo hayo, Chipanga aliinuka na kuanza kuondoka. Hadi wakati huo sura ya bosi wake Chipanga ilikuwa bado haijaonekana. Na wakati huo hapa Alex yupo sebuleni amekaa, hali akionekana kabisa kutafakari jambo. Tayari kuna mambo kadhaa yalikuwa yameanza kabisa kumchanganya tangu alipoingia ndani ya nyumba ile. Huenda Anko Chipanga akawa yuko sahihi kabisa. Ni kwa nini kifo cha mama yake Halima na mama yangu vifanane? Ilikuwaje? Kwa nini watu walikufa siku moja tarehe 21 mwezi wa 7? Akafa mama yake na akafa mama yangu pia tarehe hiyo hiyo, na wote wakajiua kwa kunywa sumu. Wote wakaandaliwa barua. Hapana, si bure. Mjomba Chipanga hajakosea kabisa kunileta hapa. Ni lazima niupate ukweli, aliwaza Alex. Alex alikuwa kabisa kwenye mawazo mazito kiasi kwamba alishindwa kumuona Halima ambaye alifika muda mrefu na kusimama mbele yake akiwa anamtazama. Hali hii ilizidi kabisa kumwaminisha Halima kuwa ni kweli, kuwa kweli Alex alikuwa haoni, ni kipofu. Halima alijifanya kukohoa. Hapo ndipo Alex aliposhtuka akataka kumtazama, lakini akajishtukia. Alex, umefikiaje hapa sebuleni? Nani kakuleta? Aliuliza Halima. Nimekuja mwenyewe. Hii nyumba mimi sio mgeni bwana. Zamani niliwahi kuishi hapa. Alex alidanganya. Okay. Nimekuletea chakula babangu. I'm sure utakipenda, si unajua ni zamani sana tangu ule chakula changu nilichokipika mimi. Ni kweli bwana.
Ni kweli kabisa. Hebu leta nikumbushie mapishi yako. Halima alisogea na kukaa pembeni ya Alex. Akawa anamtazama Ali akitabasamu mara kadhaa. Hakika alimpenda sana Alex. Halima aliweka chakula vizuri kabisa, kikiwa na juisi ya matunda pembeni. Kisha taratibu akaanza kumlisha Alex. Alex babangu, sitajua nawaza nini kuhusu hatima yetu mimi na wewe. Unajua nimekusubiri sana kwa kipindi kirefu sana Alex, nikiamini ipo siku nitakupata. Namshukuru Mungu sana, siku yenyewe imefika. Halima, uko sahihi. Naomba nipe muda kidogo tu, kila kitu kitakuwa sawa. Niko hapo kwa ajili ya kurudisha maisha yangu yaliyopotea. Unamaanisha nini Alex? Usiniambie na wewe unataka kugombania mali za baba yako. Siwezi kugombana na mtu, hii ni haki yangu. Kivipi? Mama na baba yangu ndio wenye hizi mali. Kuna sababu gani ya mimi kuendelea kuhangaika mtaani? Alex, nini? Hapana, sitakuruhusu uingie kwenye huo mchezo. Mnaweza hata mkaanza kuuana. Kumbuka kabisa uone Alex. Hiyo sio sababu Halima. Nikisema tutoke hapa mimi na wewe, nitakupeleka wapi na huu umaskini nilionao? Tutaanzia wapi maisha yetu? Mimi sijakuuliza swali kuhusu pesa. Ninachotaka kwako sio pesa. Nilitaka tu kujua unawaza nini kuhusu maisha yetu. Kama uko tayari kuishi na mimi basi tuondoke tukatafute maisha yetu. Hujui chochote Halima. Hujui waliotudhulumu haki yetu na kuzitoa roho za mama zetu. Wapo humu ndani, humu humu tunaishi nao. Alex, unasemaje? Halima aliuliza kwa mshangao kidogo. Lakini kabla Alex hajajibu chochote, mlango ulifunguliwa na Tyson akaingia. Tyson alisimama pale mlangoni kwa sekunde kadhaa, akawa anatazama Halima na Alex namna walivyokuwa wamekaa wanalishana chakula. Kaka Tyson, habari za huko tokako? Halima alivunja ukimya. Hivi huyo ni mlemavu wa macho au wa mikono? Badala ya kuitikia salamu, Tyson aliuliza swali kwa kufoka. Lakini kaka, lakini nini? Mmekaa hapa mmeshikana hapo mnalishana, huna kazi nyingine ya kufanya wewe? Ina maana kabisa hawezi kula mwenyewe mpaka umlishe hivyo hivyo tu, ndo kazi ambayo imekuleta hapa. Tyson alizidi kufoka. Wakati huo aliingia mdogo wake Brighton wakiwa pamoja na Sikitu, wameshikana mikono. Wote walisimama na kushuhudia namna kaka yao alivyokuwa anamfokea Halima. Mishipa ya shingo ilimsimama Alex, hali mkono wake wa kulia akiwa ameukunja ngumi kutokana na hasira kali aliyokuwa nayo baada ya kuona mpenzi wake anafokewa kama mtoto. Lakini alijitahidi sana kujicontrol asije akaharibu kazi inayomleta. Tangu amekuja tu naona namna unavyomfuatafuata, mara muende chumbani, mara nje, mara mlishane, alafu wewe. Lakini kaka Tyson, baba alisema nimsaidie Alex. Kumbuka ni kipofu, aoni vitu vingine hawezi kufanya mwenyewe. Halima aliongea kwa upole. Aoni kitu gani? Huyo si mtu mzima, kwani hajui mdomo uko wapi? Unataka kuniambia kwamba hadi chooni utakuwa unampeleka wewe? Alifoka Tyson. Hatimaye uvumilivu ulimshinda Brighton. Hakutaka kabisa kuendelea kusikiliza upuuzi wa kaka yake. Alitembea hadi pale alipokuwa Halima na Alex, akakaa na kuchukua sahani ya chakula cha Alex. Wote walibaki kimya wakimtazama anataka kufanya nini. Brighton alimkonyeza Halima huku akitabasamu, kisha akamuonesha ishara kwa kichwa aondoke. Halima aligundua kidogo huku akiwa anamtazama Brighton kwa macho ya kuuliza. Brighton akaanza kumlisha Alex. Hapo hapo Halima aliinuka na kuondoka zake bila kuzungumza chochote. Yeye na Brighton walionekana kabisa kuwa kwenye mahusiano mazuri na walielewana vizuri kabisa. Sikitu naye alisogea na kukaa pembeni ya Brighton. Kaka, acha nimlishe mimi, alisema Sikitu, na bila kupinga Brighton alimpisha mdogo wake na kumpa sahani ya chakula, kisha akasimama na kumpigapiga Alex begani kama ishara ya kumfariji, akaanza kuondoka. Brighton alipiga taratibu na kusimama mbele ya kaka yake Tyson, ambaye hadi dakika hiyo alikuwa kimya akiwatazama, ali akiwa amechukizwa kabisa na kitendo alichofanya mdogo wake. Brighton na Tyson walibaki wamesimama wakitazama, huku kila mmoja akionyesha kujiamini. Chuki iliyopo kwenye moyo wako ni kubwa mno. Huna tofauti na mchawi ambaye haoni shida kuua. Brighton aliongea maneno yenye mafumbo, kisha akaondoka na kumwacha Tyson amesimama vile vile. Alienda moja kwa moja hadi jikoni alipokuwa Halima, akamkuta anaosha vyombo. Wakatazamana kisha wakatabasamu. Vipi? Nilijua utakuwa umekasirika, alisema Brighton huku akisogea na kuanza kumsaidia kuosha vyombo. Ah, wapi? Siwezi kukasirika. Nishamzoea. Hakuna siku imepita yeye na mama yake hawajanifokea, alisema Halima, kisha wote wakawa biza kabisa kuosha vyombo hadi wakipiga stori na kucheka kwa pamoja. Ilikuwa ni asubuhi ya siku inayofuata. Chipanga na bosi wake walikutana tena kwenye lile jengo, kwenye lile eneo la awali.
Kama kawaida, Chipanga alikuwa amefungwa macho yake na kitambaa cheusi, hakutakiwa kabisa kuiona ile sura ya bosi wake. Hili ndio sharti ambalo alikuwa amepewa kabisa na hakuwa na budi kulifuata. Leo utaenda nyumbani kwa Mr. Deus uko naye na Alex, ufanye kama umeenda kumjulia hali, alisema bosi. Alisema bosi. Kama ulivyosikia jana mazungumzo ya Tyson na mama yake, kwa sasa maisha ya Alex yako hatarini. Lolote linaweza kumtokea muda wowote ule. Hivyo mwambie Alex akiwa pale achukue tahadhari ya kutosha, asikae kwa kujisahau, sawa eh? Sawa boss. Kingine, kuna mwanamke yuko pale, ni mfanyakazi wa ndani, anaitwa Halima. Huyu mwanamke ana mahusiano ya kimapenzi na Alex tangu muda mrefu pindi akiwa chuoni. Wanapendana sana na Alex. Mwanzo alikuwa na maisha mazuri sana yeye na mama yake, lakini mambo yalibadilika baada ya mama yake kuuawa. Alijikuta anaishi maisha ya shida sana. Mimi ndiye niliyemtoa kule kwao Mbeya na kumleta huku Sumbawanga. Mtu aliyemuua mama Alex ndiye huyo huyo aliyemuua mama yake Halima. Chipanga alionyesha mshtuko kidogo. Nilimleta Halima huku kwa makusudi ili siku moja akutane na mpenzi wake Alex. Nilifanya mpango wa kumuingiza Halima pale nyumbani. Nimefanya mpango pia wa Alex kuingia mle ndani wakutane na mpenzi wake Halima, na ndani ya ile nyumba ndipo alipo mtu aliyeharibu maisha yao wote wawili kwa kuwaua mama zao kisha kuwadhulumu mali. Kwa hiyo Halima naye mama yake walimuua kama ilivyo kwa Alex. Vipi kama muuaji yuko pale pale? Hajui kama Halima ni mtoto wa mtu aliyemuua? Ndiyo, hajui chochote, na wala Halima hajawahi kabisa kuwaelezea chochote kuhusu kifo cha mama yake. Yuko pale kama mfanyakazi tu. Kifo cha mama yake Halima kinafanana kabisa na kifo cha mama yake Alex. Na ilikuwa ni siku moja hiyo hiyo tarehe 21 mwezi wa 7. Japo mmoja alikufa Mbeya, mwingine alikufa Sumbawanga, lakini muuaji ni mmoja yule yule. Wote waliuawa kwa kunyusha sumu, kisha zikaandikwa barua za uongo kuonesha kwamba wao ndio wamejiua kwa kupenda. Lakini bosi, unaonekana unajua kila kitu kuhusu hivyo vifo. Kwa nini usingempeleka polisi huyo muhusika wa hayo mauaji na ukawa muhusika zaidi na ukawa kama shahidi? Ningefanya hivyo tangu muda mrefu Chipanga. Namjua muuaji, lakini sina ushahidi wa kumkamata. Watu pekee wa kuupata ushahidi ni Alex na Halima, na watafanya hivyo akiwa pale pale kwa Mr. Deus. Bosi alikuwa akizungumza kwa hisia kali. Hili swala linachanganya sana bosi. Ni nani atakuwa muuaji mle ndani? Kwa nini mama yake na huyo binti yeye aliuawa kwa sababu gani? Majibu ya hayo maswali watayapata wakiwa mle ndani. Muuaji ni mmoja wapo katika ile familia, anaweza kuwa Tyson, Brighton, Mr. Deus, mke wake au hata Sikitu. Ondoa shaka Chipanga. Utafika muda kila kitu kitakuwa wazi. Siwezi kukuambia vyote kwa sasa, lakini mtu aliyefanya haya mauaji ni ndugu yangu wa karibu mno. Tena ni damu yangu. Nafanya hivi kwa sababu nimeshindwa kuvumilia unyama aliowafanyia vijana hawa Alex na Halima kwa sababu ya tamaa zake binafsi. Sijali yeye ni nani kwangu, lakini lazima alipe kwa madhambi aliyofanya. Bosi aliongea kwa machungu. Unaweza kwenda Chipanga. Nenda kaongea na Alex, umwelekeze nini cha kufanya. Sawa bosi, nimekuelewa. Kuwa makini Chipanga, alisema bosi ambaye bado sura yake haikuwa imeonekana. Dakika kadhaa baada ya Chipanga kutoka kuonana na bosi wake, alikuwa njiani anatembea, mara akakutana na rafiki yake Jose. Ha, Chipanga, mambo vipi ndugu yangu? Poa, mzima Jose? Mimi niko poa kabisa. Naona uko bize kabisa kama kawaida yako. Bana, si unajua nafanya kazi ya mafia. Acha hizo basi. Hebu niambie nini kinaendelea? Ushajua aliyemuua mama Alex? Ah, ndugu yangu, mambo yanazidi kuwa makubwa. Hivi naelekea kwa Miss Deus nikaonane na Alex. Kuna mambo boss kaniagiza nikaongee naye. I say. Kwa hiyo movie bado inaendelea? Hehe. Hii ni movie kali sana. Acha kuleta mzaa Jose, kumbuka hii ni issue serious sana na kuna roho ya mtu imepotea. Ha, samahani basi. Ehe, kwa hiyo dogo yuko pale pale bado anajifanya ni kipofu au hawajamshtukia? Ndiyo, hawawezi. Kijana yuko makini sana. Kwa hiyo huyo bosi anachotaka ni nini hasa? Hebu nieleweshe. Nitakuelewesha nikipata muda ndugu yangu. Hebu subiri kwanza nikamuone Alex. Ah, sawa. Vipi? Leo uniachii chochote? Chipanga aliingiza mkono wake mfukoni akatoa noti ya shilingi 10,000 akampatia. E bana, naona mambo si mabaya. Nashukuru sana ndugu yangu. Poa, baadaye. Sawa bana. Waliagana. Jose akabaki amesimama huku anaitazama ile pesa aliyopewa. 10,000 kabisa msimu huu wa Magufuli. Bana, mjini shule. Mtu anaweza akatoboa hivi hivi tunamuona.
Hebu changamka basi Jose, changamka, Jose alijisemea mwenyewe huku akijipigapiga kichwani. Akatulia kwa muda kama anafikiria jambo, mara ghafla akatabasamu haraka, akaingiza mkono mfukoni, akachukua simu yake akabonyeza na kuiweka sikioni. Ngoja na mimi nitumie fursa. Pokea simu Tyson, pokea simu Tyson, pokea simu, alisema Jose. Wakati huo simu ilikuwa ikiita upande wa pili kwa Tyson. Tyson alikuwa amekaa nje ya nyumba yao huku akivuta sigara mfululizo. Pembeni yake kulikuwa na chupa ya bia. Baba yake Mr. Deus alikuwa amesimama umbali kadhaa pembeni yake anatazama simu ya Tyson ilikuwa ikiita mfululizo, namba iliyoseviwa kwa jina la fundi. Akawa anaitazama tu bila kuipokea. Wakati huo baba yake alimsogelea. Ujiona kama simu yako inaita? Aliuliza Mr. Deus. Siku hizi haunipi gari lako, umeninyang'anya sasa. Niendeshe bajaji, mimi fundi wa nini sasa? Tyson aliongea kwa jeuli. Asubuhi asubuhi tu umeamka pombe na sigara, naanzaje kukuachia gari yangu? Hivi ni lini utaacha hizo sigara na mambo yako ya pombe Tyson? Aliuliza Mr. Deus, lakini Tyson alimtazama tu bila kujibu chochote, akionyesha kukerwa na masuala ya baba yake. Sina kuuliza wewe baba, hayo ndio maisha yangu bwana niliyoyachagua. Kwani mimi nikinywa pombe nikivuta sigara wewe unapata hasara gani? Niache kabisa, haya ndio maisha yangu bwana, alisema Tyson. Na wakati yao yakiendelea, Brighton alikuwa getini akiingia. Alisimama kwa muda akiwa anasikiliza namna Tyson anavyokuwa akijibizana na baba yake. Tyson alisimama na kuanza kuondoka huku akipokea simu yake ambayo ilikuwa ikiita kwa muda mrefu. Niambie fundi. Bosi wangu nakupigia simu muda mrefu hivi upokei? Jose aliongea kutoka upande wa pili. Da, aisee, nilikuwa busy bwana kidogo. Niambie fundi. Da, siku nyingi bana bosi wangu. Leo una jambo nataka tuzungumze. Jambo gani tena ushaanza sasa? Aliuliza Tyson. Wakati huu akawa anapishana na Brighton mdogo wake ambaye yeye alikuwa anaingia, Tyson anatoka. Ni jambo muhimu sana bosi. Wewe mwenyewe utakubali, si unanijua lakini, alisema Jose. Sawa, nakuelewa. Lakini niambie ni kuhusu nini? Ni kuhusu huyu ndugu yenu mgeni hapo anaitwa Alex. Alex? Kuna nini? Hebu niambie. Tyson aliuliza kwa bashasha baada ya kutajiwa jina la Alex. We njoo, nina ubuyu mzito, nataka nikupe. Njoo na chochote lakini si unajua tena, alisema Jose huku akijirambaramba midomo na kujichekesha. Nakukuta wapi sasa fundi? Njoo hapa mtaa wa afisi kwa fundi Omari, utanikuta hapa hapa. Poa, nikukute hapo chapo basi nakuja, alisema Tyson, na bila kupoteza muda alianza kwenda ali akitamani kujua ni jambo gani ambalo lilikuwa linamhusu Alex. Brighton aliingia kabisa. Brighton aliingia akakutana na baba yake Mr. Deus ambaye alikuwa ametoka kukwaruzana na kaka yake Tyson. Umetoka wapi Brighton? Nimetoka TRA baba, si unakumbuka leo ni tarehe ngapi? Ah, okay sawa. Vizuri, uko makini sana. Kadi ya benki ulikuwa nayo kumbe? Ndiyo, ulinipa tangu juzi, ukumbuki? Ah, nimesahau bwana. Si unajua tena swala kaka yako Alex linanichanganya sana siku hizi. Kwa nini baba? Ah, tutaongea baadaye, ngoja niwahi ofisini kwanza. Sawa baba. Mr. Deus aliondoka na Brighton akawa anatembea taratibu akielekea mlangoni na kuingia ndani. Ilikuwa ni kama anatafakari jambo vile. Kabla hajafika mlangoni, mara geti lilifunguliwa. Brighton aligeuka kuangalia ni nani anaingia. Wakati huo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Chipanga. Karibu anko. Okay, asante Brighton. Za siku ni nzuri anko, uonekane kabisa. Nipo hapa hapa Sumbawanga, nitakwenda wapi sasa? Sawa, karibu. Asante, nimekuja kumuona Alex. Yupo ndani, karibu. Okay, naomba tu muongoze umlete hapa nje, tutakaa tu hapa hapa nje tuongee. Ngoja nimlete, alisema Brighton na kuingia ndani. Okay, basi mimi nawaacha, natoka mara moja, alisema Brighton. Wakati huo Alex na Chipanga walikuwa tayari wamekaa pamoja nje ya nyumba ya Mr. Deus. Waliagana, Brighton akaelekea getini na kutoka huku akiwaacha Alex na Chipanga wanaendelea na mazungumzo yao. Anko, inawezekana uko sahihi kabisa. Siku moja niliyokaa tu hapa nimegundua tu vitu vingi kuhusu kifo cha mama yangu. Nahisi kweli aliyemuua atakuwa humu ndani. Sio nahisi, ni kweli yupo humu ndani aliyemuua mama yako na mama yake Halima mpenzi wako. Kauli hiyo ilimfanya Alex ashtuke kupita kiasi, akawa anamtazama Chipanga kwa mshangao mkubwa. Hakuelewa kabisa ni vipi Chipanga amemfahamu Halima. Anko, unamjua Halima? Chipanga alitikisa kichwa kukubali. Kivipi sasa anko? Unamjua Halima anko? Nini kinaendelea? Umemjuaje kama mama yake Halima amekufa?
Alex aliuliza maswali mfululizo. Alex, hebu tulia basi. Ndio maana nimekuja hapa tuzungumze. Niambie anko, ni nani alimuua mama? Bila shaka unamjua. Hapana, simjui kabisa. Sasa umemfahamu vipi Halima? Umejuaje yote haya? Siri gani unanificha anko? Mjomba, nitakwambia ukweli wa kila kitu. Sina haja ya kukuficha kabisa. Ni lazima ujue ni nini tunafanya. Niambie anko. Chipanga alitulia kwa muda kisha akaanza kusimulia. Wiki kadhaa ambazo zimepita, kuna mtu alinipigia simu akaniambia anajua ni nani aliyemuua mama yako. Anasema muuaji yuko ndani ya hii nyumba, lakini hana ushahidi wa kumkamata. Akasema anaweza kutusaidia kwa ushahidi, lakini kama nitakuwa tayari kufuata mpango wake. Hivyo nikakubali. Na baada ya hapo alinipa huu mpango wa wewe kujifanya kipofu ili baba yako Mr. Deus akuchukue uje uishi humu ndani, utafute ushahidi. Huyu mtu anakujua wewe vizuri sana, pamoja na Halima. Anasema aliyemuua mama yake Halima na aliyemuua mama yako ni mtu mmoja na siku moja. Anko, ni nani huyo mtu? Huwezi kuamini mjomba. Huyu mtu simfahamu wala sijawahi kabisa kumuona wala huwa hataki kabisa nijue sura yake. Kila tunapokutana huwa wananifunga macho nisimuone. Kwa mara ya mwisho naongea naye alisema yeye na huyo muuaji ni ndugu, lakini anafanya hivi kwa kutusaidia sisi. Taarifa hizi zilikuwa nzito mno kwa Alex kuzipokea. Anakufunga macho kwa nini tena? Anasema sitakiwi kumjua hadi tutakapomaliza huu mpango. Atakuwa ni nani sasa? Sielewi pia anko. Anasema kila kitu tutakijua mwishoni. Muhimu ni wewe na Halima mfanye upelelezi humu ndani mjue ni nani aliyewaua wazazi wenu kisha akawadhulumu mali. Alisema unajua kila kitu kuhusu Halima na yeye ndiye aliyemleta Halima huku Sumbawanga baada ya mama yake kufa kule Mbeya. Amekukutanisha humu ndani wewe na Halima kwa makusudi ili mshirikiane kutafuta ushahidi na kurudisha mali zenu mlizodhulumiwa, alisema Chipanga. Kimya kilitawala kwa dakika kadhaa. Kimya kilitawala kwa dakika kadhaa. Wewe unamwamini huyo mtu? Aliuliza Alex. Namwamini, si kwa asilimia zote, lakini kuna kila dalili kwamba anachokisema mtu huyo ni kweli kabisa anko. Sawa, nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa mjomba. Lakini kabla ya yote itabidi nimjue mtu huyo ni nani, ndipo mambo mengine yaendelee, alisema Alex ali akionyesha kabisa kutafakari jambo hilo kwa kina. Tyson alionekana anatembea kwa kasi maeneo ya mtaa wa Fisi. Naam msikilizaji, wakati huu turejee kwa Tyson ambaye alionekana akitembea kwa kasi maeneo ya mtaa wa Fisi kama alivyoelekezwa na Jose. Alikuwa na hamu kubwa kabisa kusikia ni jambo gani ambalo Jose anataka kuweza kumweleza kuhusu Alex, kijana ambaye alionyesha kumchukia kupita kiasi. Aliangaza macho huku na huku, kisha akachukua simu yake na kumpigia. Niko hapa kwa Omari, sikuoni, uko wapi? Angalia mbele yako, nishakuona, alisema Jose akiwa upande wa pili wa barabara, hatua kama 30 kutoka alipokuwa Tyson. Lakini wakati Tyson anaongea na simu upande wake wa kushoto, alionekana mtu amesimama na pikipiki. Alionekana mtu amesimama na pikipiki yake hadi akiwa anajiandaa kuondoka. Mtu huyu alikuwa anamtazama Tyson kwa muda mrefu. Ilikuwa ni kama vile anamsubiri, kwani wakati Tyson anaanza tu kupiga hatua kuvuka barabara, mtu huyu aliondoa pikipiki yake haraka na kupita mbele kwa Tyson, alimanusula amgonge. Tyson alisimama haraka na kugeuka kumwangalia dereva ile pikipiki ambaye naye alifunga breki kali pembeni yake. Oya, inakuwaje? Unaendesha pikipiki kwa kasi hivyo? Wewe mwenyewe uone ni barabara? Unakatisha bila kuangalia. Sijakuona wala sijui umetokea wapi. Acha kuzingua bwana, alisema yule dereva kisha akaondoka kwa kasi. Ilionyesha kabisa tukio hili liliandaliwa kwa makusudi. Ilionyesha kabisa kwamba tukio hili liliandaliwa kwa makusudi. Kwani wakati wa mabishano hayo kati ya Tyson na yule dereva yanaendelea, nyuma ya Jose alitokea mwanamke anayenyata taratibu, akampiga shingoni kwa maridadi mkubwa. Jose akajikuta anapoteza fahamu, lakini kabla hajaanguka chini yule mwanamke alimdaka na kumvutia kwenye kichochoro kilichokuwa pembeni. Mwanamke huyu alikuwa ni mmoja kati ya wale waliokuwa wanamlinda bosi wa Chipanga. Ilionekana wazi kwamba alikuwa tayari bosi na watu wake wamegundua kuwa siri yao imevuja. Na sasa Jose alikuwa anakwenda kuitoa siri hiyo kwa Tyson, jambo lililokuwa hatari sana. Tukio hili lilikuwa la haraka mno. Ndani ya sekunde 30 hivi kila kitu kilikuwa kimekwisha. Jose hakuwepo tena katika eneo hilo. Tyson alikuwa tayari amevuka barabara. Baada ya kumaliza sekeseke na bodaboda yule, akawa anaangaza macho huku na huku, lakini hakumuona Jose. Lakini mbona alikuwa kama amesimama hapa? Alisema Tyson, lakini akionyesha kupatwa na mshangao mkubwa. Alichukua simu yake na kupiga namba ya Jose, lakini tayari ilikuwa haipatikani.
Wakati Chipanga na Alex wanaendelea na mazungumzo, mara simu ya Chipanga iliita. Mpigaji akuwa mwingine bali bosi wake. Alo bosi. Ndiyo. Sasa hivi? Sawa, nakuja. Sawa bosi. Alimaliza mazungumzo kisha akakata simu. Vipi? Aliuliza Alex. Bosi ameniita. Inaonekana kuna jambo la muhimu sana. Sasa hivi? Ndiyo, sasa hivi. Tena kasisitiza niwahi sana, alisema Chipanga huku akisimama. Alex aliguna. Nitarejea baadaye tuzungumze zaidi. Usijali mjomba, ngoja niwahi. Alex alitikisa kichwa chake kukubali na Chipanga akaondoka haraka. Alex alimsindikiza kwa macho hadi alipotoka nje ya geti. Akabaki katika hali ya maswali yasiyokuwa na majibu kuhusiana na yale aliyoelezwa na mjomba wake. Muda mfupi baadaye, tayari Chipanga alikuwa amefika kwenye lile jengo ambalo huwa wanakutana na bosi wake mara zote. Kama kawaida, alimkuta yule dada pale kwa nje, akawa anasubiri amfunge macho kama ilivyokuwa kawaida. Ingia. Chipanga aliguna kwa mshangao akimwangalia dada yule kwa macho ya kuuliza. Ingia, alirudia. Hujanifunga kitambaa lakini. Ndiyo, nasema ingia, alizidi kusisitiza yule dada, ali akiwa amekaza sura yake bila kuonesha masiala. Chipanga aliduaa kwa sekunde kadhaa, ali akionyesha kabisa kuanza kuingiwa na wasiwasi kidogo. Mwisho akapiga moyo wake konde, akaingia ndani. Aliangaza macho mle ndani, ambaye siku zote umuongoza hadi kwenye kiti. Alipotupa macho yake mbele, akaona viti na meza pembeni, akamuona bosi wake. Akamuona bosi wake akiwa amesimama na kumpa mgongo. Kama kawaida yake, bosi alikuwa amevaa sweta jeusi lenye kofia kubwa kichwani, suruali na viatu vikubwa vyeusi, akiwa bado katika hali ya mshangao. Yule dada alimuonesha ishara kuwa akae kwenye kiti kile. Chipanga alitikisa kichwa kukubali, huku akionyesha kabisa wasiwasi wake wazi wazi. Alitembea kwa tahadhari, huku macho yake yote akiwa kwa bosi wake ambaye hadi wakati huu hakuwa kabisa amegeuka wala kuzungumza lolote. Chipanga alizidi kabisa kusogea na sasa akawa amefika karibu na bosi. Hapo ndipo alipopatwa na mshtuko mkubwa baada ya kumwona mtu akiwa amelala chali ajitambue pembeni ya bosi wake. Chipanga alitoa macho ya uoga, hasa baada ya kugundua kuwa mtu huyo alikuwa ni rafiki yake fundi Jose. Chipanga alielezwa wazi kuwa tayari alifanya kosa ambalo bosi wake kalijua, kosa la kutoa siri ya mpango wao kwa Jose. Aligeuka na kutaka kukimbia, lakini alipogeuka tu uso kwa uso akakutana na sura za wale wanawake wakiwa wamesimama nyuma yake. Chipanga alipatwa na mshtuko zaidi, akaanguka chini, hali akitetemeka kwa hofu. Kwa nini umenisaliti Chipanga? Hatimaye sauti kubwa ilisikika kutoka kwa bosi akifoka. Chipanga aligeuka kwa hofu, ali akizidi kabisa kutetemeka, akapiga magoti. Nisamee bosi, nisamee sana. Nikusamee kitu gani? Nimefanya kila kitu kwa ajili yako wewe na Alex, lakini bado unavunja makubaliano yetu. Kwa nini? Bosi alizidi kufoka. Na tukirejea kule kwa Alex, Alex alikuwa bado yuko pale nje. Safari hii alikuwa amesimama ari akionekana kabisa kuzama kwenye mawazo mazito. Bado alikuwa anajitafakari kwa kina mambo mazito aliyoelezwa na mjomba wake Chipanga. Mara Halima alikuja kabisa akiwa ameshika glasi mbili za juisi. Alipokaribia akasimama na kuangaza macho huku na huku. Vipi, mgeni ameshaondoka? Aliuliza Halima akimtazama Alex usoni. Ya, ameondoka, Alex alijibu kwa ufupi. Vipi, mbona kama uko sawa Alex? Kuna shida? Aliuliza Halima. Upande wa pili bado Chipanga alikuwa akiomba msamaha kwa bosi wake. Nisamee bosi, tafadhali, tafadhali, nisamee. Nilikuwa na wasiwasi ndio maana nikamwambia Jose ili kama kukitokea baya lolote nisaidie. Sikuwa na nia mbaya bosi wangu, nisamee. Wasiwasi gani? Tumefanya kazi kwa muda gani mimi na wewe? Unajua ni kwa kiasi gani ulikuwa unaenda kuharibu mipango yetu baada ya kuitoa siri hii kwa huyu mtu? Nisamee bosi, nisamee sana. Shida yako ni nini Chipanga? Unataka kujua mimi ni nani? Uniamini? Ukijua mimi ni nani utafanya kazi kwa uaminifu na kuuliza? Aliuliza bosi. Ndiyo bosi. Na huku kwa Alex, Halima alimuuliza, vipi, mbona kama upo sawa Alex, kuna shida? Aliuliza Halima huku akizidi kumwangalia Alex usoni. Halima, kuna swali nataka nikuulize, naomba unijibu. Swali gani Alex? Niulize. Ni nani aliyekutafutia kazi hapa?
Aliyekutuambia kipindi ukihangaika baada ya mama yako kufariki akakuleta huku Sumbawanga? Aliuliza Alex kwa kitamani kusikia jibu kutoka kwa Halima, kwani aliamini kabisa kwa asilimia zote kuwa mtu aliyemsaidia Halima ndiye atakuwa bosi wa mjomba wake na ndiye aliyefanya mipango yote ya yeye kuishi kama kipofu, mtu anayejua siri ya kifo cha mama yake na kifo cha mama yake Halima. Hakika Alex alikuwa na hamu kubwa kabisa ya kuweza kumjua. Kwa nini umeniuliza hivyo Alex? Kwani kuna nini? Halima alirudisha swali, na huku nako Chipanga aliendelea kuomba msamaha. Nisamehe sana bosi wangu, najua unatusaidia mimi na Alex. Nimekosea sana bosi, tafadhali nisamehe. Sawa Chipanga, nakupa nafasi nyingine, lakini kuanzia sasa na kuendelea utanijua mimi ni nani ili tufanye kazi vizuri, alisema bosi huku akianza kugeuka taratibu. Chipanga aliinua uso wake huku akiwa na shauku kubwa ya kuweza kuiona sura ya bosi wake kwa mara ya kwanza, mtu anayejua siri nzito kuhusu kifo cha dada yake, yani mama Alex. Bosi alikuwa akiendelea kugeuka taratibu, Chipanga akiwa amekaza macho yake kuweza kumtazama. Na tukielekea huku kwa Alex. Kwa nini umeniuliza hivyo Alex? Kwani kuna shida? Halima alirudisha swali. Nijibu kwanza Halima, nitakwambia kwa nini nakuuliza, alisema Alex. Ni mdogo wako Brighton. Brighton? Brighton ndio aliyenileta huku Sumbawanga, akanitafutia kazi hapa kwao, alisema Halima. What? Alex aliuliza kwa mshangao. Baada ya bosi kugeuka, Chipanga alitoa macho asiamini anachokiona. Brighton! Brighton! Chipanga aliita kwa mshangao mkubwa. Ni kweli kabisa, aliyekuwa mbele yake alikuwa ni Brighton. Ndiyo mjomba, ni mimi Brighton, alisema Brighton. Brighton! Na huku nako upande wa Alex. Brighton? Alex aliuliza kwa mshangao mkubwa. Ndiyo, ni Brighton. Kwani kuna shida gani? Ndiyo, ni Brighton. Kwani kuna nini Alex? Aliuliza Halima. Alex hakujibu chochote zaidi ya kuendelea kuwa katika hali ya mshangao. Inawezekanaje akawa ni Brighton na kivipi? Chipanga naye alizidi kutoa macho ya mshangao akimtazama Brighton, kijana aliyekuwa amebeba siri nzito ya mauaji ya dada yake, yani mama Alex. Msikilizaji, na huu ni mwisho kabisa wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi nzuri ambayo inaitwa Faithful Enemy, yani adui mwaminifu. Mtunzi wake anaitwa Saul David. Nambari zake ni 0756 862047 na msimulizi naitwa Jonathan Alex. Nambari zangu ni 0745 2411 91. Nini kiliweza kuendelea baada ya kufahamu kama Brighton ndo bosi wa Chipanga? Nini kiliendelea? Je, muuaji amegundulika au ilikuwaje? Ili kuweza kufahamu yote hayo, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii, Faithful Enemy, yani adui mwaminifu. Mtunzi ni Saul David na mimi hapa ninaitwa Alex.